Wakenya, tafadhali msiconfuse. Mimi si Mokorino, niko hospitali ninahudumiwa. Niko hosi, hii ni bandage nimefugwa na nilikuwaga mwizi. So nikagogwa gogwa lakini sikukufa. Kwa hivyo ninaomba please Wakenya, aki kujeni mnivisit hospitali. Nimeenda the cheapest hospital, mnaona naongezwa maji ya mtungi, ndio hii hapa. Wananiongeza maji ya mtungi. Kwanza hii ni muratina. Wananiweka muratina kwa mwili. So please ninaomba kitu yoyote nitumie kwa paybill haki. Nitoke kwa hiyo hospitali tumalize hii kesi please. Mimi ndo nilikuwa naonyogeaga pale Githurai 45. Ni mimi nilipatikana haki, niliwekelewa mawe. Lakini Mungu ameamua nisiende kwanza. Kwa hivyo ninawaomba Wakenya please nisaidieni nilipe hii bill. Please tafadhali haki. Mnaona naweko muratina. Haki, it is not easy hapa hospitali. Tuslay queen tuote mumekula pesa zangu. Nataka niwaambie nimeokoka. Sasa mtawahi kula pesa zangu. Pesa zangu nitatua na natoa kama sadaka, natoa kama fungu la 10. Lakini nyinyi tuslay queen wa TikTok tapu tapu, nyinyi bado tuko locked. Ikifika masaa yetu ya saa 6 usiku, wewe tu inaingia hapo online na tap tap na tap tap.
Ingieni, nimewasha light ingine.
Mama Kamau,
Ni cheki cheki, angalia hapo.
Eh.
una agree na hiyo maneno?
Mlikula pesa za bwana yangu,
Imerudi ama iko sawa?
Eh.
Nitawatafuta, nitawapata na nitawa.
Lakini usiulize kitu wale wa online.
Lakini asanteni mlinisaidia.
Wa TikTok.
Unajua kidogo.
Una
Asante kwa kugurumisha mashini siku hizi kwa shojo.
siku hii inaguruma.
Inaguruma.
Inapigwa tu gia. Anatoka bafu na katawe. Haya ya ya ya. Hello. Ai, kwani ufiki? Nishatoa nguo already, niwe na ngoja baridi inazidi. Si ndio kwa tulikuwa tumeagree, je, tulikuwa tumeagree ukikuja nikuwa nishatoa nguo. Na si ndio nakwambia nishatoa, umefika wapi? Aki baridi inazidi. Awe Dobi uko na ujinga pia we ni nini? Si uletea nguo vizuri, sasa unanichelewesha ukaniambia ati unakuja unipate kama nimetoa nguo ndio nizivae immediately. Uko wapi? Ah, Dobi unaniweka harakisha, already nishazitoa. Nimetoa kila kitu. Sasa basi sina shida. Dobi anafaa hapa anafanya nikae nikiwa hapa uchi. Juu niko uchi, acha nikunywe kauji. Heavenly Father, I say thank you for this opportunity. Baba, aki KCSE is here. Na unajua vizuri sijasomea, lakini si makosa yangu. I was just misled. Teacher alikuwa anaingia kwa class anatuambia vizuri, so many exam is around the corner. Lakini tukienda kwa kanisa, pastor naye anatuimbisha ile wimbo ya around the corner, Jesus coming. Be ready, be ready. Sami kwa akili yangu nikajiambia uko kwa kona pamoja na exam. So instead of being ready for the exam, I was ready for you nikikungoja Jesus. Lakini exam ikafika mbele yako. Kwa hivyo sikusomea, akili nikuta off guard. Me I was ready for you but not for the exam. Kwa hivyo Baba nakuomba katika wakati huu mgumu, juu sijasomea hii exam na sikupenda kwangu, ni pastor ni misleader. I was ready for you. Nakuomba niwezeshe nipite huu mtihani. Sitaki kupata hiyo alai. Mimi si Muethiopia aki, mimi si Muethiopia. Ate Rasta man is a peaceful man. Jano he troubles no one. Ay, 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 kali. Nani, ay, nani huyo? Burning Spear. Ate ta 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 ta. Ay, ay, ay. Tikita tikita. Bali munyama, munyama. Hey, ati? Aha. Ay, ah. Ah, nini mbaya na wewe sasa? Mbona una disconnect earphone na ardhi?
Yaani KADUSKO na kusaidia phone zangu nadungilia kwa mti.
Si ati nimedungilia kwa mti. Najua nimedungilia phone zako kwa ardhi, lakini ni ngoma nasikiza.
Ati ngoma.
Si ndio?
Ngoma inatoka wapi?
Sinasikiza mizizi, nasikiza roots and culture. Ama dhani mbona reggae inaitangwa mizizi? Ni kwa sababu kina Bob Marley wale ma legend walikufanga wa reggae, bado walikufa na passion ya kuimba, so hata kama walizikwa wanaimbianga chini. So ndio maana reggae inaitangwa mizizi, ndio maana nimekaa hapa chini ya mti kusikiza mizizi. Yaani nasikiza kina Bob Marley tu hapa, alafu na disconnect. Wachanga ufala pia. Ulizanga maswali before ufanye kitu. Ah, sangalia.
Ni nini?
Umefanya hii mti ishe moto. Unaweza kuwa ka power bank. Acha niende charger nikuje ni boost hii mti. Acha niende ka power bank. Ati guy, nimekanyaga Bob Marley. Pole mzee, pole mzai. Hello. Palma. Bana usikijo ni kuwatembea mtaani napata ati posta yangu wanted. Si ndio? Ni kama tukiiba hizo kuku nilionekana bana. Hapana, siwezi enda kujificha Palma, najificha kiaje? Wewe usikii nimeweka price ya 200,000. Sasa nafikiria kutoa hii posta nijipeleke police station niwaambie nimejipata. Wanipatie 200K. Sikatai, wanaweza nishika wanipeleke kwa koti, lakini nitapigwa faini ya ngapi? Ya 100,000. Na nitakuwa nimepatiwa 200,000 ndio kujipeleka police station. Si ndio? Sasa nitakipia 100K. Sikiza Palma, hii ni form imetokea buda, nimeweka price ya nduthi bana, niko na value. Sasa basi wewe utachekia, weka kwa koti. Sasa tafuta hata maloya, tafuta maloya ndo alipa. Si ndio? Dhao dhao. Wazi mimi nimeomoka. Acha nijipeleke hiyo police station, kwani iko nini? Hii ni form. Naenda kuambia nimejishika. I wish ningekuwa na pingu. Acha nijishike mashati. KADUSKO, you are under arrest. Ndio mkubwa. Twende. Kamete, I'm coming.
Hii kesi inakaa kuwa na pesa.
Hii ya mtoto wa gavana inakaa kuwa na pesa sana.
Eh, hii inakaa kuwa na pesa.
Hii ya Mutura, tuachane nayo kabisa.
Hii achana nayo, hii ya gavana ndo tunataka.
Eh, tupige hii sana sana hii hapa hivi.
Eh.
Naona ndio best.
Hey.
Hello, walai, mimi sikai Nairobi. Hakuna vile nakaa Nairobi walai Palma. Mimi naenda Ocha, naenda Murang'a. Si ndio? Sisi ndio nakaa Nairobi. Yaani huo msupa ameniboa, ameniboa walai. Ananichezaji huo msupa. Hebu niwekeni bag hapa hivi. Mabagi zinakaa hapa hivi. Si ndio? Acha kunishika mzee, anataka kuniibia. Cha ujinga, unanishikashikaje? Mimi si mgeni Nairobi. Hello. Si ndio? Wewe acha tuongea, nishafika. Wazi. Hizo gari zinakujanga hapa saa ngapi?
Kijana, uko na kichwa mzuri, mbona unaingia hapa kama ni kanisa?
Kwani kuingia hapa kuna makosa tena? Eh?
Inafaa uingie usimame hapa, sio uingie ukuje usimame na sisi hapa.
Oh, kwa hivyo nyinyi mnasimama hapa ndani ndio msibonde na gari, alafu mnaniambia nisimame hapa ndio nibonde na gari, si ndio? Chani kunibeba ufala.
Gari gani kwanza?
Gari gani? Madam kwani wenu wapi? Niulize, hizo gari zinakuja hapa saa ngapi? Eh? Nimeambiwa kuja kwa station nipande gari za kwenda Murang'a, zinakuja kwa station saa ngapi?
Gari za Murang'a.
Eh, si ndio siko kwa station.
Hii ni police station.
Police station?
Eh.
Hey.
Ai. Lakini nikiingia hapo kwa gate nimeona tu jina station, sijaona jina polisi.
Ndo nakwambia hii.
Serikali. Serikali tafadhali naomba please kindly review my KCSE exam papers. Juu kulingana na result zangu za KCSE zenye nimeona leo, mimi nimeona walimu wenye walimark mtihani zangu hawakuwa keen. Haki hawakuwa keen. Juu mi KCSE nilifanya carelessly ndio nianguke nisiende university. Lakini leo nimeona result zangu za KCSE naona ati niko na B plus. B plus kiaje? Nafanya hiyo mtihani nilifanya carelessly ndio nianguke. Kama composition niliandika na Kikuyu. English yenyewe nikajibu pia na Kikuyu. Alafu nakuja napata English mumeniwekea C minus kiaje? CRE nayo nikajibu na Kiislamu napata CRE mmeniwekea A. Kiaje? Insha nayo niliandika methali za Kichina. Ukuta umizahe mkonowe. Vitu kama hizo. Alafu Kiswahili mnaniandikia ati niko na B minor. Kiaje? Acheni kunienjoy pia nyinyi. Kwa hivyo serikali naomba please review my KCSE examination papers. Juu hawa walimu walimaka hawakuwa keen. Hata principal wa shule yetu amestuka kuona ati mimi niko na B plus naongoza shule mzima na B plus. Ameshtuka. Anasema ati ni uchawi. Juu tangu niingie form 1 nimekuwa nikipata D, D, D juu naishi Dandora. Sasa hivi watu wa Dandora wamenikasirikia juu sikuwa represent kwa result zangu za KCSE. Wananiambia juu nilipata B nikaishi Buruburu ama Burundi. Kwa hivyo serikali inawaomba, mimi si B, mimi si material wa B plus. Review my examination. Review my examination tafadhali, juu mimi siendi university. Mimi si mtu wa B plus, mimi si mtu wa B. Kindly review my examination. Mimi siendi university, review examination yangu napata aje B? Napata aje B? Hapana. Mimi nilikuwa nifike form 4 nikauza miwa. So review my examination. Na najua baba wewe ndio umelipana, siendi university. Ati B, mimi ni mtu wa D, D for dog. Doggy.
Landlord, aki landlord, aki I need some motivation. Imagine niko tu kwa nyumba nimelala tu, badala niende nikakutafutie rent. Nimelala tu, yani sina stress. Niko tu kwa keja, nimelala. Aki landlord, tafadhali kuja unifungie nyumba yangu. Please kuja ufungie nipate kufuli ndio nipate psyche ya kufanya kazi. Juu I'm in my comfort zone, yani sisikii kutoka kwa nyumba, nasikia tu kulala. Ni asubuhi nimelala tu. Tafadhali landlord, kuja juu mi sioni nikikulipa nyumba hii jana juu sijaingia wera. Aki niko on my comfort zone. Unaona hata ni mashilingi niko nazo tu hapa kwa kitanda. Landlord tafadhali kuja unifungie nyumba yangu aki. Niko tu hata sina msupa, niko peke. I'm very idle. Landlord tafadhali, nikiona kufuli nitakuwa motivated. Otherwise mimi nakwambia nitalala hadi February. I'm very idle. Landlord kuja please. I need your motivation. Na bado naimba huu mwaka.